Kubwa zaidi katika dirisha hili la usajili katika kunyang'anyana wachezaji ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuonekana kuiovertake klabu ya Kuala Lumpur Malaysia Dar es Salaam Young African juu ya Yusuph Kagoma. Sasa mchezaji huyu anaweza akazipeleka pabaya timu zote hizi mbili, na maanisha Simba na Yanga, watani hawa wakiendelea kunyang'anyana wachezaji, na hii imekuwa kawaida. Ikumbuke hapo nyuma Yanga walishafanya kwa Chuji, walishafanya kwa Kevin Yondani, lakini pia nao Simba walishafanya kwa wachezaji kadhaa kutokea kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa taarifa ya Yusuph Kagoma ni Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma ya Yusuph Kagoma kutoka Singida, ila walioenda mbele ni Yanga ambao waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Ni Yusuph Kagoma aliyepeleka ofa kwa viongozi wa Singida kuwa anahitaji kujiunga na Dar es Salaam Young African. Makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita, Yanga walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa kuwa ni milioni 30 za Kitanzania kuinasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma kasaini kuitumikia Yanga. Baadaye Simba wakaenda mbele, ikadaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga, wakawafuata Singida na kiasi kinachotajwa ni milioni 50, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga. Singida kwa weledi mkubwa waliwasihi Simba na Kagoma kuwa tayari wao walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji, hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, lakini mwenye mali ni Yanga, wao ndio wana haki zote za Kagoma. Kilichopo kwa sasa ni Kagoma kuvutiwa zaidi na ofa ya underline ya Bijo Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alishasaini Yanga. Hapo hakuna utata wowote, labda Yanga sasa watumie busara ya kukubali ombi la kijana kurejesha pesa ili acheze kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa katika peji mbalimbali za wachambuzi hapa nchini Tanzania, ukitazama kwenye peji ya Hans Rafael Mombeki, yeye ameandika Yanga wanamlipa mshahara, Simba wanamlipa mshahara. Lakini Farahani mchambuzi kutoka kituo cha Clouds FM, yeye akasema wote hawa wanahitaji waingie kolokoloni ya soka kwa kuwa wamekiuka masharti, na ikiendelea hivyo, ikithibitisha hivyo, basi wanaingia kwenye scenario ya kupanga matokeo. Hizi ni kindumbwendumbwe cha kuelekea kuimarisha vikosi vya timu mbalimbali. Endelea kutazama channel hii ili kuweza kupata notification ya taarifa mbalimbali za michezo. Mimi ni yule yule Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa zote za michezo.